Na mimi kwa jina naitwa Jamal Baruti, ni kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Kama nilivyosema kwamba tunaendelea, ni jukumu letu kusimamia masuala ya mazingira kwa wakati wote, lakini kwa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu kuanzia Krismasi mpaka mwaka mpya tumeupa umuhimu wa pekee kuhakikisha kwamba tunaendeleza na ile jukumu letu la usimamizi wa sheria. Sasa kwa kauli yetu ambayo tunasema mazingira yetu hai yetu, ndugu wanahabari, ni kwamba miaka kadhaa iliyopita katika kipindi kama hiki cha msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC liliweza kubaini kuongezeka kwa matukio ya uchafuzi wa mazingira kwa njia ya sauti na mitetemo ambayo imezidi kiwango, lakini vile vile uchafuzi ambao unatokana na maeneo ya viwanda kutiririsha maji taka na maeneo mengine. Uchafuzi wa mazingira wa namna hii umekuwa ukitokea kwa miji mikubwa ambayo ina idadi kubwa ya watu na ongezeko kubwa la shughuli za kiuchumi kama vile Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Mwanza, Mbeya na maeneo mengine ya mikoa ambayo inakuwa kiuchumi kwa kasi. Kwa hiyo haya ni changamoto ambazo tulikuwa tunaziona, lakini mara nyingi kwenye kipindi hiki cha msimu wa sikukuu kuna kuwepo na ongezeko kubwa kutokana na shughuli za kibiashara pamoja na shughuli za kimaendeleo. Ndugu wanahabari, kuongezeka kwa sauti na mitetemo inayozidi viwango vya kisheria hutokea katika maeneo ya mikusanyiko ya watu na maeneo ya starehe kama vile maeneo ya ambayo tunazo kwenye baa hizi, lakini vile kwenye kumbi za starehe na maeneo mengine ya mikusanyiko ya watu na jamii. Ndugu wanahabari, baraza limejipanga katika kuhakikisha usimamizi na utekelezaji wa sheria mazingira unaimarika zaidi nchini kwa lengo la kudhibiti ipasavyo matukio ya ukiukwaji wa sheria utokanao na uchafuzi wa mazingira kwa kelele na mitetemo inayozidi viwango vya kisheria na usailishaji wa maji taka kutoka viwandani. Kwa hiyo tumejipanga katika kipindi hiki. Ni jukumu letu la kila siku katika kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria, lakini tunaona kwamba kwa kipindi hiki kwa kushirikiana na wadau wengine tutakuwa tunasimamia hizo sheria. Aidha, baraza limeunda timu kwa ajili ya operation maalum ya ufuatiliaji na utekelezaji wa sheria kwa kanda zote za baraza nchini. Kama tunafahamu kwamba tunazo kanda 12. Kwa hiyo sio zoezi ambalo linafanyika kwenye kanda za Dar es Salaam peke yake, ni zoezi ambalo pia litakuwa linafanyika kwenye kanda zetu ambazo ziko kwenye mikoa mbalimbali. Kwa mkoa wa Dar es Salaam Pwani kutakuwa na timu ambazo zitakuwa zikitembelea maeneo yote yatakayotolewa taarifa kuwa na changamoto za mazingira na kufanya utatuzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na kanuni husika. Kwa hiyo tutakuwa na timu ambazo zitakuwa standby kupata taarifa kwa ajili ya kwenda kushughulikia taarifa hizi ambazo tunazipata. Katika kuhakikisha zoezi hili linakuwa na ufanisi mkubwa, baraza limejipanga kutekeleza zoezi hili kwa kushirikiana na tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa husika, wananchi pamoja na mamlaka zingine za serikali ikiwemo jeshi la polisi. Kwa hiyo tumejipanga kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mamlaka za serikali za mikoa pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba tunajaribu kwa kiwango kikubwa kwamba tusiende na uchafuzi. Kwa hiyo rai yetu ni kutoa kwamba watu washerehekee sherehe lakini bila kuvunja sheria, kwamba sherehe yako au starehe yako isiwe ni bughudha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi kuhakikisha kwamba kwanza wanasherehekea kwa amani, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba starehe zao au raha zao haziwezi kuathiri wenzao. Ndugu wanahabari, vile vile baraza limejipanga kupokea na kufanyia kazi taarifa zote zinazohusiana na uvunjifu wa sheria mazingira kutoka kwa wananchi wema. Baraza kupitia timu yake maalum ya upokeaji wa taarifa ambayo itakuwa ikipokea taarifa mbalimbali juu ya matukio ya uvunjaji wa sheria ya mazingira kupitia namba ya bure. Kutakuwa na namba bure ambayo itakuwa inapatikana masaa 24 ambayo ni 0800 110 115. Hii ni namba bure ambayo itakuwa tunapokea taarifa kutoka kwa kuhusiana na taarifa hizo za uchafuzi ili kuweza kuzishughulikia kwa masaa 24. Ndugu wanahabari, baraza linatoa hamasa kwa taasisi, makampuni, makampuni na watu wote nchini kuhakikisha wanaendelea kuzingatia sheria ipasavyo bila shuruti, kwani uchafuzi wa mazingira wa sauti na mitetemo iliyozidi viwango, utiririshaji wa maji taka ni hatari kwa afya ya binadamu. Sambamba na hayo, inashauriwa kufuata taratibu za kisheria katika kupata vibali kutoka mamlaka husika kabla ya kufanya mikusanyiko ya sherehe. Kama tunafahamu ni kwamba ziko mamlaka kulingana na sheria zinatoa vibali hivi vya mikusanyiko. Kwa hiyo tunaomba au tunatoa rai kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanapata vibali husika kabla ya kuanza kwenye mikusanyiko hiyo ambayo inaweza kupelekea kuleta kelele na kuleta usumbufu kwa majirani. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kueleza kuwa baraza limejikita zaidi katika kuendelea kutoa hamasa Na elimu kuhusiana na uzingatiaji wa sheria ya mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa wale wote ambao watabainika kukaidi uzingatiaji wa sheria ya mazingira na kanuni zake, hatua stahiki za kiutawala na kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Asante. Mazingira yetu hayo yetu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na tunategemea kwamba kupitia vyombo vyenu vya habari ujumbe huu utafikia jamii yote ili watu waweze kusherehekea bila kuvunja sheria yetu ya mazingira.
Kwa majina naitwa Amina Kibola, meneja uzingatiaji wa sheria. Kwa msimu huu wa sikukuu, Baraza linawasa Watanzania kusherehekea sikukuu hizi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo, huku tukitimiza wajibu wa kuyatunza na kuyalinda mazingira yetu. Kila Mtanzania ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama, lakini kila haki ina wajibu. Kwa hiyo wajibu ni kwamba tuyatunze, tuyalinde mazingira yetu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde,